Hello guys, I'm back again. In case you are watching me, let me know where you are watching me from. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness of what happens in the Middle East. I'm still doing a follow-up of the case of Joyce Ndinda. Ule maid ambaye alikuwa anafanya kazi Saudi Arabia akapewa na madalala au madalala, bado kuna wenye wameshikwa, kuna wenye hawajashikwa. Kama huyu mwenye nimeweka saa hizi, huyu Kui hajashikwa, na Kui ndiye alikuwa anampiga sana, waliumiza huyo msichana sana. Kama umewatch hiyo clip yenye nimeweka latest, utaona vile huyo Kui amemua hiyo piece, anamshika shingo, anamchuna chuna mara mingi mara mingi, hadi mtu unashangaa. Sidhani kama huyo msichana ako na huruma. Huyu anaweza kuwa anaitwa Dalala wa Shakahola, so ni kama alikuwa kwa Mackenzie akajipata tena Saudia. Niliwaambia siwezi choka. I'm doing this follow up kwa sababu I want people to learn. Hawa wasichana wanasema aliwaibia pesa, wamempiga wakampiga mpaka wakamlazimisha akubali. Na sasa nataka kuwaelezea huyu msichana hakuiba pesa. Acha kwanza nifanyie shout out watu wachache kwanza. Anna Ndinda anasema hi, Esther Achao anasema hi, watching from Riyadh. Kevin Mwama anasema keep up the good work. Pafiflas Mora anasema thank you for sharing this, I'm watching from Saudi Dammam. Thank you. Anna Ndinda anasema Shakahola Shagala. Yeah, ni mashakahola Shagala, mashagala wa Shakahola. So huyu msichana si ati aliwaibia pesa. Najua mmeona videos mingi wamesambaza kwa mtandao, audios, nini kubadilisha laini, sijui nini, sijui nini. Let me tell you guys, huyu msichana amekemboi 1 year 8 months. Vile mnamuona hapo, hawakumtuma kazi ya nyumba. Ndio sasa tupatane vizuri. Hawakumtuma kazi ya nyumba. Kazi yake demu alipatikana yake ako deportation and she is coming home soon. Hii wiki yenye inakuja iwezi mpata Saudi Arabia, atakuja. But walimpiga, anableed kutoka kwa masikio saa hii. Condition yake sio mzuri sana. Atasafirishwa nyumbani. But sasa huyu Shakahola, huyu mwanamke mwenye mmeona nimecircle hapo, imebidi nimtengenezee video ndio mumuone vizuri. Huyo mshosho anaitwa Kui. Kui ndiye anampiga piga sana huyo wa kinyasa. Huyo msichana hakutumwa kazi ya nyumba aende kufanya umboch. Yeye aliangukia mikono ya dalala wabaya wenye walikuwa wanamuuza kwa wanaume. Sasa tuanzie hapo, wakisema wameibiwa pesa. Yeye alikuwa analalishwa na wanaume na wao wanachukua pesa. Kwa hivyo hakuchukua au hakumpeleka aende afanye kazi ya nyumba, walikuwa wanamuuza kwa wanaume na wanachukua pesa. Ingekuwa ni Lucky Mum, ingekuwa ni wewe mwenye una watch hii video. Demu ako wapi sahi please? Ako deportation. Kama ni mimi Lucky Mum nimeenda, dalala ameniuza kwa wanaume, unaliwa, sijui Kiswahili vizuri, unaliwa, dalala anachukua pesa yako anaweka. We niambie, hata hiyo siku unaweza pata hata hiyo pesa penye iko utasimama. Unajua ndio naambianga watu mkifuatilia hata hii story ya Mackenzie vizuri, walikuwa wanaambia watu uza vitu zenyu ukuje tuende mbinguni. So madalala ndio wanadanganya watu, wanakemboi, wanafika pale wanaona maisha ni ngumu. Rima Sheikhs anasema nilikuwa juzi kwa TikTok, aki ninakupenda mpaka nikaanza kukufollow FB dear, keep it, may God bless you a lot for good job, you deserve a hug. Ha, nimepokea hug. Unifuate TikTok by the way, ndio nawekanga chai moto moto, kwa sababu saa zingine Facebook unakujanga live kudo updates. Kama hujanifuata pale kwa TikTok, The Lucky Mum Debra Nyanchoka, umechelewa. So hawa wasichana, huyu msichana kama alichukua pesa ni yake yenye amekuwa akitumiwa na hakuwa anapewa. So hawa madalala wa Shakahola walichukua huyu msichana wakamuuza kwa wanaume wakachukua pesa. So hawakumlipa. Unasikia? Eunice anasema so mama pokea salamu ni Mungu. Nimepokea. So ndio nataka kuambia hakuna kitu ati wameibiwa pesa. Na hakuna M-Pesa inabebanga 800,000. 800,000 M-Pesa maximum ni 300,000. Muniambie kama mimi ndio sijui, line yangu mimi hubebanga 300K. So sijui yako inabebanga pesa ngapi.
Ndio kama uko kwa contract ujue tu vizuri unaweza angukia mikononi mwa hao mashagala wa Shakahola na hutaweza kusaidika kwa sababu hatuendi kunyamaza. We need justice for Joyce kabisa. Juu hiyo njia yenye wanampiga. Maureen Gatego anasema akikaa sio wewe ningekuwa nimekemboi manze, unafanya kazi poa, acha nivumilie kwa contract yangu juu hadi my boss na madam wako fine. Usijaribu kukemboi. Utajipata kwa mashakahola huko bana. Utakuwa content hapo kwa mtandao. Ndio nimeona watu wameingia pale kwa YouTube. Venye niliweka hiyo video mtu anaanza kuniambia, "Oh, unadanganya, hujui kitu unasema, utamlipia pesa liba." Nyinyi mlimulipa hiyo mwili yake ilitumika. Mlikuwa mnauza mnamuuza juu mnamuona ni mdogo, alafu mnamuon. Na sasa ukiangalia kama alibia mtu mmoja, mbona ni watu wanampiga more than one? Kwa nini watu wanampiga watu watano mara moja? Huyo msichana looks zake zinamfavor. So kama una kemboi na uko na looks zitakufavor, lakini utaumia. Unaona, private parts zinaumia na dalala anaenjoy, ananona, anapata nguvu ya kukutandika. So we kama uko na looks, vaa gunia yako, chapa kazi pale kwa contract. Ikifika ukimaliza contract, rudi home. Ukijiamini uko na looks, ufikirie utaenda kukua favored na dalala, wewe vitu mingi utaumia kila mahali. Saa zile umefunguka macho unataka kuepa uende home, ndio hapo utaona sasa madalala wanakutandika wakisema umewaibia. Wanakugeuzia story hadi unashangaa. Huyo msichana hakuwaibia. Wakuje hapa wanichape. Hakuna mtu aliibia hiyo pesa. Wamekuwa wakimtumia na wao wanampea pesa. Msichana akaona yenyewe hapa si akukaliki, mi nataka kwenda home. Ndio anapigwa juu anataka kwenda nyumbani kwa sababu anajua tu wamepoteza faida. Hiyo hasira unaona huyo mshosha anaitwa Kui huyo, anampiga sana kwa sababu anataka kumconfuse. Sasa ni ile tu akae tu. Wanaona tu this is our source of income and she's going home. Na huyo ni mtoto wa mtu. Alafu ukianza kusema unasema, oh, unasema mtu mwenye ako na mtoto ni mdogo. Hata akiwa na watoto 20, huyo sio na ni mdogo, sio msichana wako na sio mama yako, huyo ni mtoto wa mtu. Watu wanasema kwani mtoto mdogo anapiwa? Huyo ni mtoto mdogo. Baba yake alikuwa hapa, mama yake alikuwa hapa. Huyo ni mtoto mdogo. You have been misusing somebody's child, alafu unakuja hapa unajitaje TikTok please mami, nimeona uko na good idea na kupenda bure. Naitwangwa The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Ukienda pale TikTok unanipata The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Ukienda Facebook hapa penye tuko The Lucky Mum Debra Nyanchoka, ingia YouTube utakuwa umekosa mingi. Kama hujawahi watch videos zangu, I have almost 1,000 videos zenye zinaongea kuhusu ama Kemboi na Madalala Saudi Arabia life. Wacha niweke hii contract nini link, muende kwanza muone huyo mwanamke anaitwa Kui mwenye anampiga sana huyo mwanamke, sijui ako huyo akona wivu ingine hapa yenye iwezi msaidia. Rima anasema if you talk the truth girl, some people will hate you, so don't worry, we love you cause unasaidia watu kibao sana aki. Thank you. I love you too because sio mimi peke yangu, sio watu peke yake nasaidia, watu walinisaidia. Nikiwa Sudani watu walishare video zangu, nilikuwa nahangaika, madalala walikuwa nafurahi, lakini itabidi saizi tufuatane unyo kwa unyo tuokoe maisha ya wenzetu. Bedina anasema aki mimi I thank God your advice since I was 3 months. Nikikwambia nasikia kuomba lift kwa ndege saa hii namaliza mwaka next month. Watu wavumilie kwa contract. Thank you. Bedina, by the way ulikuwa unasema ukisikia ndege unasikia kuomba lift. Huyu anaenda kumaliza saa hizi, alikuwanga 3 months, saa hii anaenda kumaliza 1 year. Ndio ujue sijaanza hii content saa hizi. Juu nilionanga watu wanasema, oh, unatafuta views, unatafuta likes, and I was like, I don't eat likes, I don't eat views. But kama kuna mtu alikuwa ananifuata Bedi na amenifuata for the last 9 months. Yeye alikuwa ananifuata na nimefanya hii content for 2 years. Then it means I want good things to happen to my fellow sisters. So nataka kuambia hao madalala, ukiona hiyo clip zenye wanasambaza, kuna wananitumianga hata kwa inbox yangu, ati ona sio msichana amekubali aliiba. Okay, mami nakufollow kila mahali. Letitia Mukami Mkamani, ni follow everywhere. Kama hujaona YouTube channel yangu ndio hii, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Hapo ndio unapata kila kitu yenye unataka kujua kuhusu Gulf.
So wale wasichana si ati waliibiwa. Kama mmeona hizo videos wanasema aliiba, wanamwambia, yani wanamlazimisha kukubali, mara wanamwambia ambia wazazi wako wauze shamba. Ni uongo. Hakuna kazi walikuwa wamempeleka ya nyumba. Hasa wanauza msichana wa wenyewe saizi, condition yake sio mzuri sana, lakini atafika nyumbani. I'm doing a follow up. Lakini kama unaweza kuwa unaona huyo kui, in case unaona huyo kui mahali, mimi najua kuna wenye wananijua. Those people who give me information, I've never mentioned your names and I will never mention you. Lazima ni protect your safety. I have to protect you kabisa juu mnanipatia information. Vale anasema ni M-Pesa gani inaweza beba 800K? That is my question. Madalala wa Shakahola wanaweza sema kitu yoyote. Hata wanaweza sema kuna yenye inabeba 1 million. Wako hivyo. Wako hivyo. Hakuna nini, wanaona tu walimuona anaenda na hiyo value yote. They have been gaining from this lady so much. Hai mama, washinda au madalala, sisi tunakuombea haki. Tukuombea haki. Yeah. Kwa sababu hakuna nini, yani ni vile waliona huyu msichana kanaenda nyumbani kadogo, they have been eating from her sweat. Ikiwa kwa contract utaenda kutumika nje vibaya. Edana anasema unafanya kazi nzuri, Mungu azidi kukubariki. Asante. So na kama unataka kujoin ile group ya watu wa Gulf, unaweza ingia kwa inbox yangu ni kuadd kwa hiyo group. Watu waliliane pale vile mnahangaishwa. Naonanga vile watu wanaleta ushuhuda hapo. Mimi nafurahia tu kwa sababu I can be able to put many people together wenye wanafanya kazi Gulf na wanasaidiana. Naona watu wana solve problems kwa hiyo group wao wenyewe kwa wenyewe. That is also another way yenye watu husaidiana kimawazo. Najua uko lonely kwa nyumba na hujui unaanza nini. Mani Pepa anasema how are you my dear sis, I'm fine. Hi mom, na kuwatch live from Jeddah. Hope umelala siku poa. Yeah. Nimemada siku vizuri sana Darma. So ukitaka kuongezwa kwa hiyo group you can reach me out. Na nataka to share, ukiona hiyo video yenye nimeweka ya Joyce Ndinda, huyo msichana anapigwa, share it and tag, weka hashtag justice for Joyce Ndinda. Tukiendelea kushare hii video ya huyo msichana, au madalala wote wa Shakahola watashikwa, na at least we make the world a safe place for everyone to survive in. Hakuna mtu mwingine ako perfect ama alizaliwa vizuri anafaa aishi maisha mazuri kushinda watu wengine. We are equal before the eyes of the God. Namba yako ya WhatsApp ni gani? Kuja inbox na kupatia haraka sana. Please, niadd kwa hiyo group ya Gulf. Unaingia kwa inbox yangu hapa ninakuongeza ukitaka. So au madalala nataka kuchukua tu mmoja mmoja. Kama kuna mtu ukienda kwa hiyo video utaona huyo mdalala. Ikiwa anaitwa Kui. Huyo mwenye anampiga sana anaitwa Kui. If you have any information about Kui, kuja kwa inbox yangu. Let's share this, tusaidiane. Let's save our life together. Let's put a smile on somebody's face together. Tuokoe maisha, ndio madalala wajue kumekuwa kubaya. Mnasemanga tutawaweza, lakini itabidi sasa siku ya nyani ikifika miti yote inateleza kawaida. Tunataka kujua watu wasichana wengine wapate justice, hata wao Waarabu wenyewe pia wapate justice, kununua msichana na pesa yao half a million Kenyan shillings, alafu anafika pale anatoroka, anaenda kukufia kwa mikono ya madalala wa Shakahola wenye wanataka damu. Tumechoka. So in case unaweza ona huyo msichana kama unamjua, kuja inbox yangu, I just protect you. Mimi ni information unanipatia, ameonekana mahali fulani, hivyo tu. Ikiwezekana kushare location na mimi ndio tujue, ndio ajue tu hiyo mikono yake alikuwa anagonga hivi, saa zingine itafika mahali itavunjwa. Huwezi gonga mtu, unamgonga, unamng'oa nywele na ni mtu ameshukwa, unamslap slap. Hiyo hai make sense. Hai make sense hata kidogo by the way. Ingieni kwa inbox yangu yenye mnasema niongeze kwa group. So we'll be doing a follow up mpaka Joyce akifika nyumbani, I'll still update you kuwa amefika nyumbani na tushirikiane. Ukiona kama wewe ni kemboi na ulianguka mikono ya dalala mnyama kama hawa madalala wa Joyce, unaweza nitafuta chini ya maji. Hata kuna kemboi, ukiwa kama wewe ni kemboi na unataka kurudi nyumbani, uko kwa mikono ya madalala wanyama, niambie.
Lakini mimi si advise mtu saa hii, na ukiniambia ati oh, mimi ni Kemboi, nimekemboi, nilikemboi 2 months ago, mimi sitasaidiana na wewe kwa sababu mimi nimekuwa niki create hii content ya Kembois for the last 2 years. So na expect tu mtu mwenye maybe alikemboi miaka ya nyuma, lakini after hii 2 years hapana. Kama wewe ni Kemboi, wewe fanya kazi yako, jua vile ulikemboi na ushughulike na maisha yako. Kabisa mami, mi naona wewe ndio utawezana nao madalala. Tutakimbizana, tutajaribu kukimbizana. And then kunao family wenye mko na watu wenye makemboi Saudi Arabia. Unanikujia kwa inbox unaniambia huyu ni Kemboi lakini hatujaongea na yeye. Mi nakuambia kama unataka nikuwekee information kwa mtandao yangu, this is my business page. I don't do things for free. Lazima utaweka credit. So usianze kuniambia we hauna credit. This is a business page. Na nikikuja kufanya hapa, I just create awareness ile kwa hiari yangu. But if you want me to do a service for you, you must pay. So usianze kuniambia oh, iko hivi iko hivi, kwa sababu makemboi na madalala. Kwanza nikisikia nikipewa information ya Kemboi, Kemboi kwanza utalipa pesa mingi sana, kwa sababu hao watu wanasumbua watu. Wewe unaona vile wanachapa watu. Ukiniambia ati mtu wako ni Kemboi, sijui hujui yeye yako wapi, ujiongea na yeye, my friend, nitakulipisha pesa mingi ndio uachane na mimi, kwa sababu mimi sifanyi kazi ya makemboi. Makemboi ndio hao unaona wanyama, na si wote, lakini wengi wao maisha imewafrustrate, hata wanamwagia their unnecessary anger to wrong people. So mimi nikisikia stories za makemboi, hapana. Mtu astiki kwa contract. Ukipatwa na shida, follow the right channel ya kupata suluhu, utasaidiwa. Kuna watu wengi tumesaidiana wenye walikuwa na shida kwa nyumba, wakabadilishwa nyumba, wakaenda kwa ofisi, watu wakaenda kwa msikiti, watu wakaenda polisi na wakasaidiwa. So story mingi ya kusema oh, nilikuwa karibu kukufa. Kama ulikuwa karibu kukufa ukatoroka, ukaanguka kwa mikono ya dalala, the same same day ulifika kwa dalala, ungetafuta ofisi yako urudi huko. Kwa sababu sisi wenyewe ndio tutajipanga, tuachane na mambo ya kuhangaishwa. Sasa wewe unaona una trend kwa mtandao negatively kwa sababu madalala wamekufanyia ABCD ama wewe ni dalala. Tukielimishana hakutakuwa na stori za vifo nyingi za wasichana wa Kenya ama wa Afrika. Ni kwa sababu hawataki kusikia ukweli. So naweza kuwaomba tu in case uone huo kui, kuja kwa inbox yangu tuongee zaidi. Thank you for watching. I love you. Mimi ni mtu wa usingizi, saizi nasikia kulala, lakini nawapenda. Ni vile tu nimekuwa church the whole day, nikasema hapana, silali. Let me do an update because nimeona watu, kila mtu anasema comment section, like mom Joyce, kunaendaje? Kunaendaje? Valerie anasema hapo ni kweli, mkono mtupu haulambwi. By the way, unatumia Credo mob manze. Kabisa. Kwanza mimi natumia Credo. So mimi sifanyiangi watu free kazi. Wale watu wenye mimi sifanyi na serikali, I'm doing this voluntarily. No, but in case sasa ukitaka mimi nikufanyie service, hiyo ni special case, you have to pay. Hiyo nao tuna nini tu, lakini hizi zingine zenye naona kama hii yenyewe huyu mtu amefinyika, sitafuata nianze kutafuta Joyce ndio nimwambie oh, nipe credit nataka kuongea nini, vile tu I want her to get justice. Lakini kama wewe ukianza nikupe services, then it means hiyo ni special case. So guys, let's hold our hands together, tusaidiane. Let's be our brother's keeper, let's be our sister's keeper. Meanwhile, nichekie huyo dalala mwenye anaitwa Kui, kama unamjua, kuja kwa inbox yangu uniambie tuongee zaidi.